Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika hija ya 40 ya kitume amekuwa akiambatana na Askofu Mkuu Justin Welby, kiongozi mkuu wa Kanisa Anglikani, na Mheshimiwa Dr Iain Greenshields, mkuu wa Kanisa la Presbyterian la Scotland, kama kielelezo cha ushuhuda wa majadiliano ya kiekumene yanayofumbatwa katika huduma, maisha ya kiroho, damu na sala, kuanzia Ijumaa tarehe 3 Februari hadi Dominika tarehe 5 Februari 2023 wamekuwa wakitembelea kwa pamoja Sudani ya Kusini. Huu ni ushuhuda wa hija ya ukumene wa amani na matumaini kwa watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini. Viongozi hawa Jumamosi tarehe 4 Februari mwaka 2023 walikutana na kuzungumza na watu wasiokuwa na makazi maalumu nchini Sudani ya Kusini. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wasiokuwa na makazi maalumu wako zaidi ya milioni 2, wakimbizi ni 308,374 na wale wanaohitaji na kuomba hifadhi ya kisiasa ni zaidi ya watu 2146. Wote hawa ni matokeo ya vita, ghasia, athari za mabadiliko ya tabia nchi, kinzani na migogoro ya kikabila. Baba Mtakatifu katika hotuba yake alikazia umuhimu wa kumaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani ya Kusini na kuanza kujikita katika mchakato wa haki, amani na upatanisho kwa kutambua na kuthamini utu, heshima na haki msingi za wasichana na wanawake ambao wana mchango mkubwa katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Umoja wa kitaifa na udugu wa kibinadamu ni muhimu kwa mustakabali wa Sudani ya Kusini. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaoendelea kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa watu wasiokuwa na makazi maalumu, wakimbizi na wahamiaji, pamoja na wale wote wanaotafuta hifadhi ya kisiasa nchini humo. Baba Mtakatifu katika hotuba yake ambayo iligusa kiini cha hija yake ya kitume nchini Sudani ya Kusini, baada ya kuelezea sababu zinazopelekea watu wengi kuyakimbia makazi na nchi zao, amewataka watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini kujielekeza zaidi katika ujenzi wa haki na amani kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, kwa kuwapatia watu wasiokuwa na makazi maalumu fursa ya kuweza kurejea tena katika makazi yao na kuendelea kushiriki katika ujenzi wa nchi yao. Kuna haja ya kuwa na amani ya kweli inayowashirikisha watu wote bila ubaguzi. Sudani ya Kusini ni kati ya nchi zenye idadi kubwa ya wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu barani Afrika. Matokeo yake kuna idadi kubwa ya watoto wanaopekenywa kwa baa la njaa na utapiamlo wa kutisha. Lakini licha ya matatizo na changamoto zote hizi, bado wanawake wana matumaini kwa kesho iliyo bora zaidi. Wanawake ni muhimu sana katika mchakato wa haki, amani na upatanisho, sanjari na maendeleo fungamani ya binadamu. Wanawake wanapaswa kuheshimiwa, kuthaminiwa, kulindwa na kutunzwa, kwani hawa ni kielelezo cha matumaini ya Sudani ya Kusini kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwatia shime kuendelea kuwa na matumaini kwa leo na kesho bora zaidi. Ili kuweza kuifikia hali hii, kuna haja ya kujenga na kudumisha mtandao wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu, tayari kujikita katika mchakato wa haki, amani, msamaha na maridhiano, tayari kujenga ujirani mwema. Baba Mtakatifu anawataka watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini kuwa ni mbegu ya matumaini itakayozaa matunda kwa wakati wake kwa kujenga udugu wa kibinadamu, kwani wote ni watoto wa Mungu na tofauti zao msingi ni amani na utajiri wa familia ya Mungu nchini Sudani ya Kusini katika ujumla wake. Huu ni wakati wa kufungua na kuandika ukurasa mpya wa ujenzi wa madaraja ya watu kukutana katika ukweli na uwazi, kwa kujikita katika mchakato wa ujenzi wa udugu na amani, upendo na mshikamano wa kweli, ili kuondokana na vita, chuki na uhasama. Baba Mtakatifu amewashukuru na kuwapongeza wadau wote wanaoendelea kuwasaidia wakimbizi na wahamiaji, watu wasiokuwa na makazi maalumu, pamoja na wale wanaotafuta hifadhi ya kisiasa. Sudani ya Kusini ni nchi ambayo ingeweza kujitegemea kwa mambo mengi, lakini kwa wakati huu msaada wa kiutu unahitajika kutoka kwa Wasamaria wema.
Heri wenye njaa na kiu ya haki.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni vyema misaada ikaelekezwa katika mchakato wa kuwajengea watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini uwezo wa kuleta mageuzi ya uzalishaji katika sekta ya kilimo ili kujitosheleza kwa mahitaji msingi ya chakula. Watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini bado wanahitaji kuonjeshwa umoja na mshikamano wa jumuiya ya kimataifa, wasiachwe peke yao. Bado wanahitaji misaada kutoka katika jumuiya ya kimataifa.
Mwishoni, Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwaalika watu wa Mungu kutoka Sudani ya Kusini wanaoishi nje ya nchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa ujenzi wa nchi yao kwa hali na mali. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko pamoja na ujumbe wake wamepata fursa ya kusikiliza shuhuda za watu wanaoishi katika kambi za wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu. Watoto wamesema wazazi wao hawana fursa za ajira, kumbe wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi. Wanataka amani na utulivu ili waweze kurejea tena katika makazi yao, wapate nafasi ya kucheza na kwenda shule, kwani mahali ambapo kuna amani watoto wanaweza kwenda shule na kupata matibabu bora zaidi pamoja na kusali. Mashuhuda wamewashukuru ndugu na jamaa zao wanaowapatia mahitaji yao msingi pale inapowezekana. Watu wanataka amani ili waweze kujipatia mahitaji yao msingi. Wanaushukuru Umoja wa Mataifa kwa misaada yake ya hali na mali kwa watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini. Watu wanaendelea kusali ili Mwenyezi Mungu aweze kuwakirimia amani, ustawi na maendeleo ya kweli. Watu wanataka amani ili kutekeleza ndoto zao, ili kuboresha maisha kwa ajili ya elimu na maisha bora zaidi na kuendelea kufurahia maisha ya utoto wao. Watoto wanawataka viongozi wa kisiasa nchini Sudani ya Kusini kujifunga kibwebwe ili kuhakikisha kwamba wanarejesha amani, upendo na umoja, na hivyo kuanza kujielekeza katika ustawi, maendeleo na mafao ya wananchi wao kiroho na kimwili. Nam, ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu kwa wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu Sudani ya Kusini ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.